Yesu asifiwe.
Amen.
Salimiane, salimie jirani yako. Haleluya. Inawezekana mna wiki zima, mna mwezi hamjaonana. Bwana Yesu asifiwe. Mtakie hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kuwa umemsalimia, utatupa taarifa kama hali yake haijakaa sawa. Uliyemsalimia utupe taarifa ili tufanye maombi kwa ajili yake na yeye achangamke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kabla sijaanza jumbe yetu, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Nitoe taarifa hii wakati tunakwenda kuianza ibada. Tunaona tuna ugeni hapa, tuna mwandishi wa habari hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nafikiri tutatoa maelezo vizuri baadaye, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili yake. Tulikuwa ni wiki kama mbili hivi tulikuwa tunajaribu kufanya mawasiliano tuone kama jambo hili linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wiki hii tukaona tayari anasema mambo yanakaa sawa, akaanza kurusharusha vitaarifa fulani, tunaona tayari kwenye YouTube zinaanza kuonekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nafikiri baadaye tutatoa maelezo vizuri. Basi tumuombe, tumwache awe huru aendelee kuchukua taarifa. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya ratiba ya ibada tutapeana taarifa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba nichukue nafasi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uzima na afya ulizotujalia. Tupo mbele zako tena katika ibada hii. Ni Yesu ulisema tusiache kukusanyika, nasi tumetimiza jambo hili. Tunakushukuru Baba. Asante kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Tunaamini ni neema yako iliyotuwezesha kuwa hapa. Baba, katika jina la Yesu, vita ni vingi lakini umetupa kushinda. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukutukuza wewe. Asante kwa ajili ya kila kusudi ambalo Mungu umekusudia. Heshima, utukufu vyote vina wewe. Ibada hii naiweka mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Na kwa kwanza kwetu tuanze na ujumbe kutoka kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8.
Sura ya 4 mstari wa 8. Jacob sura ya 4 mstari wa 8. Maandiko yanasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho cha kipengele A. Mkaribieni Mungu naye atakaribia
ninyi.
Anasema tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia sisi. Anatoa mwaliko tumkaribie Mungu, yeye atatukaribia sisi. Sasa ni lazima tuangalie wito huu ambao Mungu anautoa kwetu tumkaribie, ni kwa namna gani tutamkaribia Mungu. Yeye amesema tumkaribie Mungu ili yeye atukaribie. Kwa hiyo lazima tuwe na njia ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza nayo ili itakayotusaidia sisi itusaidie kumkaribia Mungu, kumsogelea Mungu ili yeye atusogelee, yeye atukaribie sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kwamba Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna ambayo Mungu angetamani kujifunua, kutenda kazi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumempokea, ili Mungu adhihirishe utendaji wake, maanake anatutarajia sisi aliyotuita, kadri tunavyozidi kulitii neno la Mungu, kama alivyotuita tunamtii, tunamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio itakayomsaidia yeye aanze kujifunua kwetu. Anatufundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaangalia huyu mtu, hiki chakula anakipokea au anakikataa. Tuko sawa takatifu?
Amen.
Hii ndio njia pekee ambayo Mungu wetu anatamani tumkaribie ili yeye atukaribie sisi, kwa maana ya kujifunua, kutenda. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukaomba kwa muda mrefu na kuta hamna majibu. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatarajia kuona utii wetu kwenye kile ambacho yeye anasema. Na ndio maana akasema tusiache kukusanyika. Moja ya njia ambayo inatusaidia sisi kumkaribia Mungu kwenye haya makusanyiko yetu, kukusanyika ni utii. Umemtii Mungu, upo kwenye eneo la kusanyiko, eneo la ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika eneo la ibada Hapa pana chakula. Sasa chakula hiki inategemea kinaanguka kwenye udongo mzuri au kwenye udongo kwa aina nyingi. Kwa inatarajia, inategemea kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetimiza hatua ya kukusanyika. Lakini katika kusanyiko kuna chakula. Na hiki ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu roho zetu zinahitaji chakula cha roho ili zishibe, ili zijae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa akasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na kipengele muhimu ambacho tulikwenda nacho zaidi na ambacho naona ni muhimu sana tusogee nacho na tutasogea nacho ndani zaidi, hii namna ya kumkaribia Mungu. Naomba tusome kwenye Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekaye asikiapo neno langu.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mnyenyekevu, mwenye roho iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atetemekaye asikiapo neno langu.
La.
Mtu ambaye huyu ndiye nitakayemwangalia. Lakini haanzi hicho kwamba huyu ndiye nitakayemwangalia. Anachoanza kusema kwetu, amegundua kwamba sisi tunadili sana, tunahangaika sana na vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kaanza kututazamisha kwamba vitu hivi vyote mnavyoviangalia, mimi ndiye niliyevifanya. Vitu hivi vyote mnavyoviangalia, mimi ndiye niliyevifanya. Anasema hivi, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Ndipo anapokuja kipengele cha pili, lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia. Kwa hiyo mnahangaika na vitu hivi, hivi vitu vyote mimi ndio nilivifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba nimevifanya mimi, lakini mtu nitakayemwangalia ili nimpe, ili apokee. Nisomee, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, sifa zake,
Maandiko yanasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge.
mtu aliye mnyonge. Sio unyonge kama unavyofahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni unyenyekevu. Sio unyonge ule unyonge, ni hali ya moyo uliopondeka, unyenyekevu.
Mwenye roho iliyopondeka,
Roho iliyonyenyekea, iliyoshuka kwa ajili ya Bwana, mnyenyekevu.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Anapolisikia neno la Mungu anasisimka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye nitakaye mwangalia, anayetetemeka anapolisikia neno langu.
Mwangalia
Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, kwa sababu vitu hivi vyote, manake anaanza na vitu hivi kwamba huyu ndiye nitakayemwangalia, lakini lazima mjue kwamba vitu hivi mimi ndiye niliyevifanya. Lakini ninataka uangalie, iko hivi, wakati Mungu anazungumza na yeye kwamba mkaribieni Mungu ili yeye akukaribie. Pointi nyingine ambayo tunakuja kuiona itakayotusaidia kuwa karibu sana ni utiifu, kutembea kwenye neno la Mungu.
la Mungu,
Na neno la Mungu, mwenzetu Joshua ili afanikiwe alisema tafakari sana neno Mungu.
la Mungu.
Neno hili Biblia inasema ndiyo taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko hapa tunataka tuangalie neno la Mungu.
Utakuja kuona kitu ambacho Mungu anakizungumza na utaelewa juu ya maisha tulionayo. Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5, Isaya 66. Maandiko yanasema, lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema, na atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu. Lakini watatayarika.
Bwana Yesu asifiwe. Sikieni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
La Bwana,
Lisikieni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
lake,
Ndugu zenu wawachukiao ninyi waliwatupa kwa ajili ya jina. Ukiangalia mstari wa pili, anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sifa yake amekuwa mnyenyekevu anapolisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapolisikia neno la Mungu.
La Mungu.
Na tunazungumza namna ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba moja, Mungu ana kiu na hamu kuona tunapolisikia neno la Mungu kuna kitu ambacho ndani yetu kinashtuka. Kunaona kuna kitu nimepokea, kuna kitu cha tofauti hapa, sio kawaida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunaiona hii umepata kitu cha thamani, thawabu kubwa. Lakini angalia, ndipo utaelewa maisha tulionayo sisi tuliookoka. Unajua moja ya mikusanyiko hii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kutuvusha, kutuamsha. Wakati mwingine usingizi huo unatupitia, sawa? Kuna jambo mfano, kuna wakati ulivuka vizuri, lakini ghafla adui anakutafutia kupe ka usingizi, ukuta lile jambo lilivuka vizuri, kuta tena limerudi kama mkuta kama kawaida hivi. Sawa takatifu?
Amen.
Huu mstari wa 5 huu una kitu ambacho Biblia inatutaka kutufundisha hapa. Anasema ndugu zenu wawachukiao ni waliwatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema na atukuzwe Bwana tupate kuiona furaha yenu, lakini watatahayarika. Iko hivi. Saa hizi umeanza unaona Roho Mtakatifu, unajua kwa nini tuko hapa kila siku? Mungu anazidi kutuamsha, kutukumbusha ili tusimame, sawa? Lakini inawezekana watu hao kuna wakati uliwashinda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unafanya maamuzi, kuna watu walikudhihaki sana. Walisema chochote ambacho walijua kusema kwa ajili yako, kwa ajili ya hatua uliyochukua, hata hasa hatua hii ya kuokoka. Umeokoka na wewe, walikudhihaki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakakushangaa sana, wakakuona umekosa, yaani umepotea. Ndicho mstari huu unachozungumza. Yaani hii shughuli tunayokwenda nayo, sawa? Unapotaka kuchukua hatua, kuna watu wanainuka juu yako. Kuna vita vinainuka juu yako. Usipoelewa wakati sasa unajipanga sasa, okay, kati ya jambo ambalo Mungu anataka tumkaribie yeye ni kwa namna ambavyo tunachukua hatua kulitazama agizo lake, kulitazama neno lake, ndivyo na adui anavyojipanga kukudhihaki wewe. Na wewe inawezekana. Lakini Biblia inasema hivi. Sasa hii inamzungumza, anasema lisikieni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Jambo hili lina dhihaka inawakuta kwa watu ambao wamechukua hatua, wanatetemeka kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tayari kutembea kwenye njia za Mungu. Ni na adui na watu ambao ndugu zako, jamaa zako wanaanza kukuinukia, wanaanza kukudhihaki wewe. Huu ni mpango wa shetani kukudhihaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unachukua hatua, shetani naye anatafuta namna ya kukudhihaki, kwamba na wewe tena na jambo hili haliwezekani, sijui nini nini nini, kilikwenda kikarudi. Ndio maana Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ile kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye atafanya na njia ili upate kufanya nini? Kutoka. Ukielewa jambo hili, wakati wote unapotaka kuvuka hatua, unaweza kugundua kwamba dhihaka huwa inatangulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maadui watakuinukia, wataanza kukudhihaki, wataanza kukuyumbisha yumbisha, uanze kuona lile jambo ambalo ulikuwa unaliona, ulipokea neno la Mungu ambalo uliona kabisa neno la Mungu hapa linanivusha, Haleluya.
Amen.
Uliona kabisa neno la Mungu hapa lina nivusha, lakini kuna kaupepo kanaanza kuja, kanazunguka zunguka kwenye macho ya kiroho, sawa eh? Kanazunguka zunguka, mbona unaona mbili mbili, mbona unaona macho mawili matatu matatu. Haleluya.
Amen.
Badala ya kuona mtu mmoja unaanza kuona wawili wawili kama wako mbele yako. Kaupepo adui anatumia, anaanza kudhia, anashughulika na watu ambao wameanza kulipokea nini? Neno la Mungu, wamechukua hatua kwenye msingi wa neno
la Mungu.
Sikiliza, hii dhihaka haijaanza na wewe. Mwangalie Yesu. Mathayo 12. Msomaji wangu anza kunisomea mstari wa 38.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia wa 38.
12.
Maandiko yanasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuiona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi hiki kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Nifungulie Isaya, urudi Isaya pale, usifunge. Twataka kuona ishara kwako. Hawa jamaa wanataka ishara. Hapo hebu soma mstari wa 5.
Nitasoma mstari wa 5, Isaya 66. Maandiko yanasema, lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema, na atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu, lakini watatahayarika.
Wanataka kuona ishara kweli, wanaangalia sasa, ngoja tuone. Wanasema hawa ni true, tunataka tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka kuona furaha yenu hiyo mlionayo, tuone ishara za huyo Mungu wenu. Ndivyo alianza kwa dhihaki kwa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema tunataka tuone ishara kwenu. Ninyi tunasema nyinyi ndio true, ninyi ndio kweli, ninyi mna Yesu, mnamwamini Mungu, tunahitaji tuone ishara kwenu. Ndicho walichokuwa na watafuta hawa jamaa kwenye mstari wa 20. Nao ni baada ya kwamba wale watu wameamua kulipokea nini? Neno la Mungu na kutembea kwenye msingi wa neno la Mungu. Ndugu zao wakawaibukia. Ngoja na tuone hiyo furaha yao, na tuone ishara kwao, huyo Mungu anayemsema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mambo haya, mtu wa Mungu, wakati unachukua hatua, hao watu hapo walimtokea Yesu. Yesu anasema tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivi ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi ya samaki, si ndio?
Amen.
Siku ngapi? Siku tatu. Alafu akawaambia, sikilizeni, sasa mtakuja kuona nyinyi nataka hiyo. Ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu kwenye moyo wa ardhi wa nchi, kwenye moyo wa nini?
Wa nchi.
Kwenye moyo wa nchi. Siku ngapi? Siku tatu. Haleluya. Kama vile Yona siku tatu alivyokuwa kwenye tumbo la nini? Ya nyangumi ya samaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mimi nitakavyokuwa kwenye moyo wa nini? Wa nchi. Kizazi kibaya hiki kinataka ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Isaya akasema, lakini angalia kati ya jibu la Mungu pamoja na hawa kudhihaki kwako, kutaka ishara kwako na kukudhihaki, kwa sababu wanataka tuone furaha yako, tuone ishara.
Pamoja na kudhihaki, lakini Mungu analojibu kwa sababu umelipokea neno, unalo neno, anasema watatahayarika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vya pamoja na hayo yote, hilo neno ulilo nalo, hawa watu kwa sababu wewe umeamua kutembea kwenye kusudi la Mungu, umeamua kuto kuliacha neno la Mungu, umelipokea kwa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu una ufahamu huu tayari, Mungu anakupa siri ya namna adui ambavyo anatamani kukuangusha, kukurudisha nyuma. Mungu anakupa majibu kwamba sikiliza, hili jambo lipo, vita vipo, hawa jamaa wao wanainuka, lakini uwe na uhakika watatahayarika, hawatafanikiwa. Taarifa ni kwamba wapo, ila usipate shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye unatetemeka unapolisikia neno la Mungu, wala usipate shida, lakini Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linakusaidia, Biblia inasema na kukaa hapo, maana umeamua kung'ang'ana na hiyo sheria. Biblia inasema mtu huyu atakuwa heri katika kutenda kwake. Utakuwa umefanikiwa kwa sababu hujalitupa. Malizia mstari wa 7, Injili ya Yohana.
Wa sita hujaisha.
Okay.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Manake anatamani maneno yake yakae ndani yetu, tukae kwenye sheria hiyo iliyo ya uhuru. Umeipata sheria ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uko hapa, mimi sina hakika kwamba kila unapokuja hupati sheria yenye uhuru kwako, hupati neno la Mungu ambalo kuna jambo ulikuwa nalo ukasema leo ujumbe huu nimeupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika eneo ambalo ulisimama nalo kuomba Mungu afanye jambo fulani, ninaamini kila siku kuna siku, kila siku napokea, kuna kitu napokea kwamba hapa navuka. Ujumbe wa msingi ni huu. Sasa Biblia inasema na kukaa ndani yake. Hiyo ni Yohana anasema
Ninyi mkikaa ndani
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu kwenye Yakobo anasema mtu huyu atakuwa heri kwa sababu amekaa kwenye sheria iliyo ya uhuru. Hajaliacha neno la Mungu, ameamua kukaa hapo, kubanana na Mungu, kung'ang'ana na Mungu hapo. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi chakula. Mimi ndimi Chakula.
chakula.
Kwa hiyo unacho chakula, umekaa humo. Mungu anasema hawa watatahayarika. Wanaokuinukia kukudhihaki wewe. Si tumeona watu wanaokudhihaki? Wakati wewe umetetemeka na kulishika na kulipokea neno la Mungu, kuna watu wanakudhihaki wewe. Lakini asante Yesu anasema watatahayarika. Tafsiri ya kutahayarika?
Kuaibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa wataibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema watakatifu. Iko faida ya kukaa humo ili watu wote wanaokuinukia kukudhihaki wewe watahayarike. Walimdhihaki Yesu. Yesu alijua. Lakini jambo hili ni muhimu kwa sababu kila unapotaka kuchukua hatua, tuko hapa, Mungu anatukumbusha sisi ili kila mtu aanze kujijenga upya kwamba ala, kuna maeneo nilikuwa nimefanya uzembe, ngoja nichukue hatua nisimame tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe huu unakujenga wewe, unajiona kabisa kuna eneo ulikuwa umepwaya, unaanza kusimama kujipanga upya. Shetani ni roho, sawa? Huwa anajua kabisa kwamba hili jamaa hili leo limeng'amua, linataka linitoroke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikugandamiza hapo mahali usivuke. Alikugandamiza usipate ufahamu hapo mahali. Roho Mtakatifu amekujalia umepata ufahamu, na wewe ukang'amuka ukasema sasa hii leo natoka nayo, siachi ile neno la Mungu. Wataanza kukudhihaki. Ati na wewe Huku ni kumkaribia Mungu, naye atatukaribia. Angalia, tuliona faida ya Mungu wakati Mungu amekuja amefanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Zaburi ya 144 mstari wa nisomee wa 3 na wa mpaka wa 5.
Zaburi 114. Zaburi 114 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema, bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma, milima iliruka kama kondoo wanaume, vilima kama wanakondoo. E bahari, una nini ukimbie? Yordani urudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini bahari iliona ikakimbia? Yordani ilirudi nyuma, ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana kondoo. E bahari, una nini ukimbie? Bahari ilikimbia, si ndio? Yordani ilirudi nyuma, si ndio? Kilichofanya bahari ikimbie, Yordani irudi nyuma, mstari wa 2. Soma.
Mstari wa 2, maandiko yanasema, Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda ilikuwa patakatifu pake.
Pake.
Sikiliza. Wakati wewe umelichukua neno, umekaa kwenye neno, sawa? Ni Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahari ikiona inakimbia. Uko mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hawakuwa na swali, yenyewe ilianza kuona, inaona yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huoni kama walisimama na kufanya maombi sana, ila anasema iliona ikalala mbele, ikaacha njia. Yordani ilirudi nyuma, milima ilianza kukimbia, yaani inakuona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake, kuna maadui watakuona, wataacha njia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uko mahali pako. Kuna namna shetani angetaka akushambulie, akiona anarudi nyuma kwa sababu ya mstari wa 2. Sawa? Na Mungu anaposema tumkaribie sisi, maana yake tunawinda huu mstari wa 2. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake. Kwa tunaporudi tumekaa mahali pake. Haleluya.
Amen.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Amekaa hapo. Biblia inasema Jordan ilirudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Tafsiri ya Jordan kurudi nyuma, maana maadui wako, vita ambavyo vinainuka juu yako vitarudi nyuma. Halafu wewe kwa sababu umekaa hapo utakuwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watatahayarika, sawa? Kwa namna pekee ya kuhakikisha vita vyote vinarudi nyuma na sisi tunakuwa na Mungu, karibu na Mungu, na Mungu anakuwa karibu yetu, ni kwa namna ambavyo hatui kama kioo mtu anajitazama na sahau, ila ni mtu aliyeishika sheria ya Mungu kikamilifu. Sawa takatifu? Kikamilifu. Huiachi. Unapoiacha sheria maana yake unamwacha Mungu. Wala wanakuwa mbali kukusikia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko sawa watakatifu?
Amen.
Kwa hiyo hatuna namna, haya ndio maisha tuliyoitiwa. Ndivyo Mungu alivyotuandikia. Na yeye ndiye anayesema mkaribieni Mungu nami nitawakaribia. Na moja ya kumkaribia anasema mtu ambaye anaiona sheria iliyo kamilifu akae humu, asiwe msahaulifu. Alisema aligundua kabisa watu wanasahau sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli anasema nao saa hizi, baadaye wamerudi wameenda kuabudu miungu. Sawa. Haleluya.
Amen.
Musa ameondoa kidogo, anarudi wametengeneza ndama. Hawa ni wasahaulifu. Yaani sheria ya Kristo bado haijakaa ndani yao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu asingetamani kuona wewe umekuwa ni kigeugeu, na ndio maana anatoa Taarifa ya kwamba unapokuwa unalo neno, wakukudhihaki watakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja. Sikilizeni watu wa Mungu. Aliye na kitu cha thamani ndio aliye na maadui, ila watatahayarika, wataaibika. Yusufu, Bwana Yesu asifiwe, ametafutwa sana katika maisha yake, lakini hakuisahau sheria ya Kristo. Hii ndio iliyomsaidia kwamba hata katika hali ya uzinzi ilimvusha. Alikuwa radhi kuacha nguo, anakimbia. Kinachomkimbiza aikimbie dhambi, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa sababu ya sheria ya Kristo iliyo ndani.
Amen.
Sikiliza, ndio maana Mungu anataka hiyo usiitupe, ndiyo itakayokusaidia kukuvusha dhidi ya maadui, kwa sababu atakuja, lakini sheria ya Kristo ndiyo itakayofanya wewe ushinde, uvuke, halafu uweze kufikia mahali Mungu amekuahidia. Ukiitupa sheria ya Kristo, usikae humu, unapepetwa. Jamani, tunasema imani kupepetwa, si ndio?
Amen.
Imani yako inapepea. Tutaanza kuuliza imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni lile neno tulilonalo ndani. Sikiliza, popote pale unao ujasiri wa kusema na yote ni kwa sababu ya nguvu iliyo ndani. Upo patakatifu pake. Ukitoka hapo, haleluya, mtoto mdogo atakuchezea.
Amen.
Shetani atakuburuza anavyotaka. Tukija hapa ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani uelewi, hakiingii wala uelewi. Lakini kadri Mungu, najua wakati tunapokuwa hapa, kati ya vitu ambavyo tunaendelea navyo hapa, Mungu ni maombi yanatuweka karibu na Mungu. Sawa? Tunaomba Mungu atusaidie. Kuna mapungufu, Mungu atusaidie. Hatuwezi kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Ndio maana yeye akasema hatatuacha yatima, atatupa msaidizi. Lakini ujasiri wetu ni kwa sababu tunategemea nguvu kwamba Mungu hataniacha, yuko msaidizi, Roho Mtakatifu atanisaidia. Na atakusaidia namna gani? Atakusaidia ni kiu ulionayo ndani. Hii ndio inayomsukuma Roho Mtakatifu akusaidie kuvuka, kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko watakatifu.
Amen.
Ushindi uko ndani yako. Ushindi uko ndani yako. Kwa sababu kwa nini uko ndani yako? Ni Kristo yuko ndani yako. Na yeye anachokiangalia ni kwa namna gani unalipokea neno la Mungu. Sikiliza, ni vitu vingi sana ambavyo Mungu kadri anavyoendelea kutusukuma ataendelea kutuongoza. Ni vitu vingi ambavyo vinatufanya sisi tuzidi kuwa karibu na nani? Na Mungu. Lakini okay, Mungu ameamua kusema na sisi juu ya neno. Haleluya. Kwenye eneo la neno. Na ndio maana muda wako ni mzuri sana wa kupata nafasi binafsi ya kutafakari neno la Mungu. Tukiwa hapa tupo kama jumuiya. Lakini inategemea baada ya kutoka hapa ukiwa nyumbani, kwa sababu una muda mwingi ukiwa nyumbani. Una masaa mengi ukiwa huko. Unayatumia hayo masaa kwa ajili gani? Unayatumia kwa ajili ya vitu hivi ambavyo vitu hivi vyote yeye ndiye aliyevifanya. Yeye angetamani tumthamini kwanza yeye aliyevifanya hivi vitu. Vitu hivi vyote vitatujilia. Sawa sawa na Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema tusisumbukie na vitu hivi.
Injili ya Mathayo sura ya 6.
Pale mwishoni 30 na ngapi?
30 na 32.
Amen. Soma.
Naanza 31. Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hayo yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Anasema msisumbuke mle nini, mnywe nini. Msisumbuke. Kwa nini usisumbuke? Vitu hivi vyote mimi ndiye niliyevifanya. Lakini mtu ninayemwangalia ni yeye ambaye anapolisikia neno la Mungu analipokea kwa moyo wa shukrani. Unapokosa neno la Mungu, tukiapa mahali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotufanya tuwe hai ni neno la Mungu. Kwa sababu uhai wetu ni nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tukikosa maarifa ya neno la Mungu hakuna kanisa. Tutaishia kama walikoishia. Sawa watakatifu? Haleluya.
Amen.
Ili tusiishie huko, ni utii na kulipokea neno kwa moyo wa kuchangamka. Unaona kabisa umepokea kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Furaha yetu ni neno. Na ndio maana mtu aliyeokoka anatamani kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zote anatamani kujifunza. Ni mtu anayetamani kuomba. Mtu aliyeokoka kama hatamani kuomba, huyu ni hatari. Sawa?
Amen.
Yaani mtu aliyeokoka maombi ndio maisha yetu. Neno la Mungu kulitafakari na kulisoma ndio maisha yetu. Huyu ndani yake uko uzima. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ukikuta wewe kusoma neno la Mungu mpaka uje hapa na anasema fungua, na wewe ndio unafungua. Ukifika nyumbani umefunga tangu ulipofunga, hali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ni ngumu. Nafasi yako binafsi ni muhimu sana. Hata Yesu alikuwa anatafuta, alikuwa anakwenda kwenye makusanyiko, lakini alikuwa anatafuta muda wake binafsi. Sawa?
Amen.
Anatafuta muda, anawakimbia, hawezi kubaki anahudumia tu. Anasema kuna wakati anapohudumia anapungua, sawa? Anajihisi hapa nimebaki mtupu. Hapa anapanda mlimani, atafanya maombi. Nasikiliza, hapo hamna kitu kizuri ambacho mimi huwa najiona kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kiukweli hata sijui, lakini mara nyingi hii inategemea Mungu kwa namna kila mtu anavyoweza kumtumia. Sawa taratibu.
Amen.
Lakini unapokuwa kwenye maombi, yaani hapo ndio unaanza kupata ujumbe, yaani unaanza kupata picha. Ili kwamba okay, Mungu, nenda niseme nini na watu hao. Na wakati mwingine unaweza kuwa umepata mstari mmoja, lakini pale unaposimama kwamba hapa namhitaji Mungu, nikasimama kwenye maombi, ndio unaanza kuona kwamba kuna kitu fulani naanza kukumbushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndugu yangu, wewe uombi unaishije? Hebu nikuulize, unaishije? Haya maisha ya bila maombi unaishije? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hali yako ngumu, anza tu hata dakika 10 tu. Kusaidia Bwana. Bwana kusaidia hata dakika 10, anza nazo tu, itakuwa ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sawa na mtu ambaye ametangu asubuhi kumekucha. Mungu asema tangu asubuhi anataka dua na sala. Daudi anazungumza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hamna asubuhi, hamna. Usiku wa manane hamna, umelala hamna. Haka. Mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya sio maisha ya mtu aliyeokoka. Maisha ya watu waliookoka, yaani maisha yao wao ni kusoma neno la Mungu, ni maombi. Akisikia kuna mkutano anakuta anatamana akaya, yaani anaona kuna mtu ameweka mkutano, anatamana apaki, kama alikuwa na gari apaki asimame, alikuwa na baskeli apaki asimame asikilize kidogo. Haya ndio maisha yetu. Yaani anatamani chakula. Haleluya.
Amen.
Ila akikuta chakula chenyewe akifai, ndio mbio zinamuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani yake kuna kiu, kuna hamu ya kuona hapa pana vitu vyetu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vyakula vyetu viko hapa. Anasogea. Sasa unakimbia. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hawa watu Mungu anaona wanakimbilia, anasikia kuna mkutano, anasikia, amesikia kuna mkutano usema anakimbilia. Anaanza kusikiliza.
Anasema hawa ndio ninaowatamani. Maanake anaona kwamba huyu anatetemeka anapolisikia neno, ako mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatamani kuona na kuwa anaongezeka. Hiyo kiu hiyo ni Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tuchukue hatua, sawa eh? Katika hiki ambacho Roho Mtakatifu ameendelea kukuongeza, kukujaza, chukua hatua ya kulitafakari neno la Mungu, litakusaidia wewe kumkaribia Mungu na yeye akukaribie wewe. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Dumu hapo. Umepata msingi wa neno la Mungu, kaa hapo. Sio msikiaji msahaulifu anasema huyu atakuwa heri, atakuwa mbarikiwa, atakuwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhidi ya wote wanaokuinukia wataaibika. Naomba nishukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya ratiba zote zinazoendelea kwa ajili ya ibada. Asante kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu, asante kwa yote ambayo unaendelea kusema na kanisa lako. Tunakushukuru kwa upendo wako, tunazidi kujiweka mikononi mwako. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia ratiba zote mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la baraka. Ni baraka Bwana, umetubariki, hatuna tufunulia.